Simba Ulaya.
Sema ndugu yangu.
Niambie.
Bana fresh fresh yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi ametuwezesha leo tumekutana kama hivyo unavyoniona kakaangu, na enjoy na fly sina pressure na yote kakaangu. Niko kamili gado.
Pila leo unasemaje? Simba ameweza kuibuka na goli 4-0 dhidi ya Pamba robo finali na mnakutana na watani zenu Yanga. Unazungumziaje?
Pira leo lilikuwa zuri, nafikiri kipindi cha kwanza kocha wetu alikuwa anasoma jamaa tu, maanake Pamba hajawahi kukutana nao. Kawasoma, kawaelewa vizuri kuingia vyumbani pale kama kawaida madogo wale wakapata taarifa bwana mama kaongeza mshahara asilimia 23. Basi kurudi pale uwanjani nafikiri mwenyewe umeona shughuli iliyofanyika. Mzamiru kafanya kazi moja kubwa sana, nafikiri mwenyewe umeiona ile pale, kapambana, alikuja Kanuti pale ndo kabisa shughuli ikawa imeendelea. Ambaye mimi Mzamiru leo kazi aliyofanya kakangu leo, Mzamiru leo kanifurahisha sana, kanikosha.
Unamfananisha na nani?
Yaani Mzamiru leo nimemfananisha kama huyu waziri wetu mkuu jinsi anavyofanya kazi sasa hivi.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim.
Kama kawaida, si umeona kazi zake? Yaani Mzamiru leo alikuwa kama Majaliwa alivyoenda kule kwenye daraja sura Busisi akaenda Sengerema, ndo kama vile Mzamiru alivyokuwa anaendelea Ndaziwasi wakatoka Ndaziwa Pamba, ndo kilichowatokea leo. Afu Kanuti ndo kama yule jamaa afisa uhamiaji alikuwa ameambiwa na waziri mkuu bwana wanyang'anye pasipoti zao hao.
Mnaenda kukutana na watani zenu Yanga sasa unawaambiaje?
Wanaelewa, wajipange, tumekuja kivingine kabisa, tunajielewa kwamba sisi heshima wana Simba lazima irudi. Hawatuamini tutakachowafanyia katika uwanja. Nafikiri Arusha watu waamini tutakachowafanyia. Tunajiamini na Arusha ndo kwetu, hatuna pressure yoyote kaka. Tuko vizuri mno, tunajiamini mno, tuko kamili gado kaka.
Pasi ngapi leo mmepiga?
Leo tukupiga pasi nyingi, tulipiga pasi milioni 9.5. Mzamiru Yassin peke yake apiga pasi milioni 2.5.
Kiwango cha Kibu Denis ameweza kufunga na funga funga sana sasa hivi Kibu Denis.
Yule nilimpa jina la B2 Bomba. Kuna ndege fulani na asili kama apopo namna hii. Ndio nilimpa jina hilo hapo. Nani Kibu Denis. Ni ndege fulani kama design ya popo ambalo alionekana usiku kwenye rada aina yote, ndo kadi siku unavyomuona ndo kama unavyomuona ndo vile shughuli zake kaka.